Kwa majina naitwa Masudi Mnonji, ni afisa miradi wa taasisi ya Project Inspire. Nimewaita hapa leo au tumewaita hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wanajamii juu ya kitu ambacho tunatarajia kukifanya kwa muda mfupi ujao. Kwa upande wa taarifa kwenu nyinyi ni kwamba tunapenda kujitambulisha kama taasisi ya Project Inspire kama ni taasisi ya kijamii ambayo inafanya kazi ya kutoa mwongozo kwa wanafunzi na kuwahamasisha wanafunzi wa sekondari na shule za msingi katika kufanya maamuzi sahihi juu ya career zao. Kama Project Inspire tunafanya hivyo kwa kuandaa kambi mbalimbali kila mwaka kwa upande wa wanafunzi wa shule za sekondari. Lengo na madhumuni ya kambi hizi ni kuweza kuongeza hamasa katika masomo ya sayansi, hisabati, uhandisi pamoja na teknolojia. So kwa kusema hivyo, Project Inspire kwa miaka mitatu iliyopita tumeweza kufanikiwa kuwafikia vijana 500 nchi nzima wa shule za sekondari. Vile vile tumeweza kuanzisha vilabu kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wa sekondari kufanya masomo ya sayansi. So kwa kusema hivyo, tunatarajia kuanza kambi nyingine ambayo ni itakuwa kambi ya 4 kwa ajili ya wanafunzi kuhamasisha kwenye masuala ya sayansi na ubunifu. Kambi hii tunatarajia kuifanya tukishirikiana na St. Joseph University ambayo inapatikana Kibamba. Na lengo kubwa la kambi hii ya 4 ni inataka kuchagiza au kuongeza hamasa kwa wanafunzi katika maeneo mbalimbali ya sayansi na teknolojia, hususan katika kukomesha njaa. Dhima ya kambi hii ni katika kukomesha njaa pamoja na kuleta maendeleo chanya kwa upande wa kilimo. Na kwa mwaka huu kambi ya sayansi tunalenga hasa katika kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba wasichana na wavulana katika STEM kwa maendeleo endelevu.
Kwa jina naitwa Harvey Kadianji. Katika Project Inspire mimi ni mkufunzi, lakini pia ni afisa ushauri wa ubunifu. Na kazi yangu kitaaluma ni mimi natengeneza programu za kidijitali, lakini pia na uwezo wa kutengeneza programu kwa ajili ya kuendesha roboti. Sasa hiyo kwa katika Project Inspire, kwa mfano mwaka uliopita tuliweza kuwafundisha vijana jinsi ya kutengeneza pump ya maji ya sola ambayo ilikuwa inatumia kadi kuweza kumpa mtu nafasi ya kuwasha hiyo pump, lakini pia ilikuwa ina screen ya kuweza mtu kuchagua lita ngapi anahitaji katika kuvuta hizo pump, kuvuta hayo maji. Kwa hiyo mwaka huu katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza juu ya kilimo bora na kilimo endelevu, katika mfano mkubwa tunachokifanya katika sehemu ya teknolojia ni kwamba tutawafundisha watoto jinsi ya kupima unyevunyevu katika udongo. Tutawafundisha jinsi ya kutengeneza applications za simu za kuweza kusoma ule unyevunyevu. Kwa hiyo inatoka katika kile kifaa cha kwenye udongo inasoma kwenye simu, lakini pia tutawafundisha jinsi gani ya kuweza kufanya hizo taarifa ziweze kuwepo katika mtandao kiujumla. Kwa kama maafisa habari na watu wengine wanaweza kuangalia na kuweza kuzitumia katika kufanya maamuzi yaliyo bora. Lakini hiyo ni katika teknolojia peke yake. Pia tuna katika sayansi ambapo wanafunzi watajifunza hasa kitaalam jinsi ya kuweza kupima ule udongo, kuangalia ile unyevunyevu, kuangalia ile nani what?
Kemia ya udongo.
Yes, okay. Sorry about that. Tarudia. Sio hiyo tu, hata katika somo la sayansi pia wanafunzi watajifunza kuangalia jinsi kemia ya udongo ilivyo na jinsi sasa kupima na kuweza kupata hiyo taarifa na kuweza kuichambua ili kuweza kumpa yule mkulima taarifa sahihi jinsi ya kuweza kuboresha mazao yake. Sasa kuna pia engineering ambao watajifunza jinsi ya kutengeneza mashine za kufanya umwagiliaji wa kisasa. Na pia ukiachana hivyo kutakuwa na masomo ya kuweza kuwasaidia hawa wanafunzi kuwa na uelewa bora juu ya ajira zao za mbeleni, kwa sababu kilimo ni fursa. Zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wanafanya kilimo, lakini bado tufanye kilimo katika ile hatua ambayo ni stahiki. Na tunaona Hii kambi kama fursa ya kuweza kutengeneza vijana ambao wakitoka hapa wanaweza kurudi makwao na kuwafundisha wengine juu ya kilimo cha kisasa katika kuweza kusaidia nchi yetu kuwa na lishe bora.